Watu wa TRA hamfikirii, Wizara ya Fedha hamfikirii kwamba mnatakiwa mfanye kitu fulani cha kubadilisha hii notion. Unaweza ukawa na kodi kubwa sana lakini ukakusanya kidogo na ukawa una encourage watu wengine kukwepa. Kwa nini msitafute kodi ambayo ni reasonable hata ya vitu vinavyoingia nchini, ili kusudi mcollect kodi nyingi badala ya kupandisha kodi zenu juu halafu mnazikosa hata hizo mnazozipanga. Sasa ndio maana najaribu kulizungumza hili openly kwenu, Wizara ya Fedha pamoja na
Kwa nini ukusanyaji wa mapato Tanzania ni mbovu kuliko maeneo mengine? Kwa nini serikali inashindwa kukusanya mapato ya kutosha katika taifa la Tanzania? Shida iko wapi? Tatizo liko wapi? Sasa leo nataka nishauri serikali na niambie mwanya waliouachia uko wapi na shida ni nini ambayo inafanya serikali ishindwe kukusanya mapato ya kutosha, na matokeo yake inakuwa ni migogoro ya wafanyabiashara na serikali kila iitwapo leo. Sasa leo nataka nitegue kitendawili ambacho huenda serikali ikinisikiliza inaweza ikapata suluhisho la kudumu kati ya wafanyabiashara na serikali, huo mgogoro unaoendelea mpaka sasa. Serikali imetengeneza mfumo ambao unasapoti mfanyabiashara kutoa rushwa, na ndiyo maana serikali inashindwa kukusanya mapato ya kutosha, kwa sababu mfumo uliopo wa ukusanyaji wa mapato katika taifa la Tanzania ni mfumo unaosapoti mfanyabiashara kuongea uongo, ni mfumo unaosapoti mfanyabiashara kuwa tayari kutoa rushwa. Kwa nini? Yaani kitendo cha mfanyabiashara kuwa tayari kulipa kodi au ushuru wa mtaji pamoja na faida ni kitendo ambacho mfanyabiashara yoyote hata kama akikukubalia kwa macho haya, lakini ndani ya moyo anakuwa na lingine, kwa sababu kisheria na kikawaida inatakiwa mfanyabiashara atoe kodi, alipe kodi ya faida ya kila bidhaa anayoinunua au anayouza. Inatakiwa alipe kodi ya kila bidhaa anayouza. Kitendo cha mfanyabiashara kutengenezewa mfumo wa kulipa kodi ya mtaji aliyonunulia bidhaa na faida ya bidhaa atakayoiuza ni moja kati ya sababu zinazomshawishi mfanyabiashara kuwa tayari kutoa rushwa, na ndiyo maana kuta wafanyabiashara wengi wanatoaga rushwa, wanatoa rushwa. Na ndiyo maana ukikuta mtu ambaye anajaribu kuishi kwa haki, kulipa kodi kwa haki, sio kwamba wafanyabiashara hawapo tayari kulipa kodi kwa haki. Unakuta mioyo yao iko tayari kulipa kodi, lakini akikutana na mazingira kama hayo anaona hawezi akapata faida ko, au maofisa wa TRA wanakuja wanamshawishi, wanasema basi toa hata kidogo, lipa hata kidogo, lipa hata nani, ukitoa rushwa basi tutakutengenezea tu mazingira mazuri. Ndio unakuta serikali mapato hayatoshi, haikusanyi mapato ya kutosha, kwa sababu mfumo wa ukusanyaji kodi unasapoti mfanyabiashara kuwa tayari kutoa rushwa hata kama kishawishiwa na maofisa wa TRA ambao wanahusika na ukusanyaji wa mapato. Kwa hili linaloendelea Tanzania, mimi nilikuwa naishauri serikali ijaribu kubadili hiyo mifumo, kutengeneza mazingira mazuri. Huenda serikali ikijaribu kumtengenezea mazingira mazuri, kama kumwambia mfanyabiashara au analipa kodi ya faida ya kila bidhaa anayoiuza, mimi nawaambieni mtakusanya mapato mengi sana juu ya taifa hili, na utakuwa ndo mwisho, mwanzo na mwisho wa migogoro inayoendelea kati ya wafanyabiashara na serikali. Lakini nje na hapo, mimi nataka niwaambie mgogoro huu hautakwisha, huu mgogoro utaendelea. Serikali ikizingatia ushauri wangu huu ninaotoa kuhusiana na suala la ukusanyaji wa mapato, mimi nina uhakika kabisa itakuwa ndo mwanzo na mwisho wa serikali kuacha kubuni Matozo mengi kwa sababu ya kuto kuona mapato kwa wingi yakiongezeka serikalini. Serikali itakuwa ndo mwanzo na mwisho wa kuendelea kubuni aina za tozo ili kuweza kukuza pato la nchi, kwa sababu mtakuwa mmeziba mianya ya rushwa zote. Mkiruhusu mfanyabiashara aweze kulipa kodi ya faida ya kila bidhaa anayoiuza, hilo hakuna mfanyabiashara ambaye hatalipa. Wote watafungua moyo, watafungua moyo wa kulipa na watakuwa wazalendo kuliko nyie mnavyofikiria. Watakuwa wazalendo kwa sababu mtakuwa mmewarahisishia kwamba watakuwa na uhuru. Kinachowaumiza wafanyabiashara, siri iliyopo ni mfanyabiashara anaumia kile kitendo cha kulipa kodi ya mtaji pamoja na faida. Lakini mkitengeneza mazingira ya mfanyabiashara au analipa kodi ya faida tu kwa kila bidhaa anayouza, mimi nataka niwaambie, mtakuwa mmeziba hata mianya ya rushwa, mianya ya mfanyabiashara kuongea uongo, mianya ya mfanyabiashara kuwa na ugumu wa kulipa kodi na migogoro yote inayoendelea katika taifa hili la Tanzania, kwa sababu huo mfumo mlioutengeneza ni mfumo ambao unafanya maofisa wa TRA wawe na uhuru, wapate nafasi kubwa ya kuwashawishi wafanyabiashara waweze kutoa rushwa. Jifunzeni kwa Ramadhani Ntuzu, jifunzeni kwa Ramadhani aliyekufa. Yule Ramadhani aliyetoa siri, mngefuatilia ile klipu, mngefuatilia, mfuatilie ile jambo, mtaukuta ukweli aliposema kwamba mimi walinishawishi nitoe rushwa wakati nimeshalipia mipakani mote Tunduma nilikoingizia bidhaa nimelipa, lakini ikaja nikakamatwa Dar es Salaam, nikakamatwa wakawa wananilazimisha nitoe rushwa. Nini? Mifumo mlioitengeneza ya ukusanyaji mapato ndiyo ambayo inashawishi na kusapoti wafanyabiashara wao wanaongea uongo na kuwa tayari kutoa rushwa. Lakini mkitengeneza mazingira mazuri ya mfanyabiashara kulipa kodi kwa uhuru, hususani kulipa kodi ya faida kwa kila bidhaa anayoiuza. Hicho kitendo mimi nataka niwaambie, mtanikumbuka. Mkitengeneza mazingira kama hayo, hamtakuwa tena na muda, mtaona mapato, pato la nchi litaongezeka, pato la ukusanyaji wa kodi litaongezeka, kwa sababu kila mwananchi atakuwa huru kulipa kodi kwa amani na kwa uhuru, kwa sababu atajua kabisa mazingira haya, hii faida niliyoipata acha ikajenge nini, faida niliyoipata acha nitoe nilipe kodi ili kajenge taifa. Lakini sasa hivi inawauma, hata mimi mwenyewe inaniuma, siwezi nikawa nalipa kodi ya mtaji pamoja na ya faida, siwezi nikawa nalipa.